Katika harakati zetu za hapa na pale tunakutana na watu hawa na tunataka kujua wanachokifanya. Ikiwa ni saa ya kazi, inabidi tuwafuate hadi pale watakapopata nafasi ya kuongea nasi. Hata hivyo, tunaongea na watu kadhaa kuhusiana na janga la kunguni ambalo ndilo linakabiliwa kwa kupuliza dawa.
Hizi vitu tumejaribu kuzipiga dawa zimekataa.
Mzee mwingine mzee kabisa kabisa alikuja hata kuniomba hii bombo, ananionyesha vile anakuliwa. Kamwambia hii inanunuliwa dawa na imalisi, sijui ni nini itaweza malisa. Hiyo mzee hata anaharibika mpaka ngozi.
Hata mimi mwenyewe zinatukura sawa sawa.
Kunguni hawa wanatoka wapi na wanaletwa na nini?
Mara tunaambiwa ni juu ya joto, mara nini, hatuelewi.
Kunguni inaweza kuja masaa yenye iko joto hivyo, kama umewasha stima very, unaweza wacha stima tu hivyo, lakini zinakuja tu na huwezi jua, unaweza lala unaumwa.
Na je, wakazi wamejaribu kukabiliana nao?
Mara tunaambiwa tuzipige, inaitwa Bamako. Tumejaribu imekataa.
Hatimaye baada ya kazi ya siku nzima, tunaongea na Peter Kimani aliye kiongozi wa eneo hili la Flamingo, anayetueleza sababu yake ya kujitwika mzigo huu wa kuangamiza kunguni.
Hakika nimeona iko shida pahali hapa kwetu. Area hii yetu tumesumbuliwa sana sana na kunguni, nami nikaamua nikasema mimi nitajitolea na timu yangu yote tuje tuangamize hii kunguni, kwa sababu tunataka Flamingo yetu ing'are, na tumeamua Flamingo Ward ing'are kabisa, hasa area hii ya Mashara kunaitwa Lakeview, kumekuwa na shida, na hii shida imekuwa zaidi ya miaka 3 miaka 4, kunguni ambaye haiishi.
Ikiwa ni afueni kwa wakazi, ni wazi kwamba kazi ya kukabiliana na kunguni ndiyo tu imeanza.
Hii area yote Kawangware 46 kurudi mpaka Choma, watu nasuburia ni hii mangunguni, na mimi nashukuru Mwenyezi Mungu juu ya kutuletea watu wa kumaliza hizi vitu, kwa sababu ni vitu inatumwa ni saitani, si kitu ya kawaida.
Tumeshukuru vile umetufanyia maji, madawa, na tunaomba ukuje tena.
Serikali, naomba utusaidie tuache kuangamizwa na kunguni. Especially Mashara tunaangamizwa na kunguni sana.
Nikiripotia Jamvi la MBCI, langu jina ni Kabira Daisy.